Right. Asante sana maridadi tena hapa basi pozi kibisha, na ikiwa ni stara moja tena maridadi, wana Universal Pictures wanakuletea ala afasa vile Renaissance Production, na bila kupoteza wakati tunakuingilia sehemu moja kula sabra shakapara ukipenda wa New Orient. Endapo kumbe hapa basi ni pahali na ambapo kuna kikosi fulani cha kimagaidi na ambacho hapa basi bila shaka pale kilikuwa kimeanza shughuli fulani ya kupatia watu kazi za kuwawinda. John Weyoyo hakuwa hapa basi amekuletea lile sinema, na tunakuja kumpata mzee fulani hapa basi bila shaka pale maskini kwa jina la Douglas Binda Shesha, mzee kwa jina la Douglas Binda. Douglas Binda Jean Claude Van Damme akuwa ndiye jamari starring kwenye horror cinema na hali kadhalika basi tunakuja kumpata mzee kwa jina la Douglas Binda na ambaye hapa basi bila shaka pale anawindwa ndiye huyo. Hizo ni mishare manze zinapita stara kama hiyo. Vavarai amebakisha kido kunyang'anywa jicho, kisha wawindaji wenyewe ndio hawa. Ni kweli mtazamaji, kazi hakuna, lakini sasa kuna kazi zingine kama hii ambao hapa basi ni hatari title cinema ikiwa ni Hard Target, title horror cinema. Douglas Benda ni huyu maskini wa Mungu alikuwa amepatiwa pesa. Lance Henriksen utaweza kumpata kwenye horror cinema, yani Lance Henriksen. Hali kadhalika utaweza kupata watu kama vile akina Arnold Vosloo kwenye lili aha sinema. Yanse Batra pia utampata kwenye horror cinema. Mzee mwenyewe ndio huyu hapa basi anapelekwa mbio mbio. Ni kazi alikuwa ameuliza, akapatiwa kazi ya kuwindwa. Ashalala, design kama hiyo shisha. Wa Kasi Raymond bado utampata kwenye horror cinema. Mzee anapelekwa mbio mbio stara kama hiyo. Anawindwa sasa. Ni kazi nani? Kazi imekosa. Lakini mtazamaji, licha na kuwa kazi imekosa, hakika kufanya kazi zingine hapa basi bila shaka pale hakika kabisa kabisa ni kuhatarisha maisha. Mwanzo hivi ndivyo kulivyo. Unapatiwa pesa kisha unafahamishwa hapa basi bila shaka pale uweze kuhepa. Ukifaulu kufika pale fulani ya bila shaka pale uvuke daraja, wewe hapa basi pesa ni zako. Lakini wakikwamata kabla hujafika kwa lile daraja unauawa. Hivi ndivyo yule mzee anapelekwa sasa. Mzee kwa jina hapa basi la Douglas Binda. Douglas Binda mwenyewe ndio huyu, pelekwa mbio mbio. Walelelele bado Binda. Mzee chunga mshale. Patwa moja. Kisha akatarget wengine ya kichwa. Cheki. Kwenda kupatwa mshale ya kichwa, akaondoka. Staili cheki. Mshale ya kichwa lelelele mzee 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 akaondoka mshale kapita stara kama hiyo. Wa maskini wa Mungu. Chomoa mshale ambao kwa mkono stara kama hiyo. Mzee jina lake ni Douglas Binda. Aendelee kuwindwa huku bishi tukiandamana na ma-introduction ya sinema shasha. Mzee alikuingilia. Cheki. Ai, Arnold Vosloo mwenyewe ndio huyo shasha. Mzee akachukua garan. Garan hapa basi bila shaka pale ya mafuta taa. Akabingirika nayo stara kama hiyo, kisha akarusha, wakapiga marisasi, kupiga marisasi, kukoropoka stari cheki. Wa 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 wa. Kukalipuka. Design kama hiyo. Kazi ni awindwe, akipatikana auawe. Douglas Binda. Wololo yaye. Na sio kwa kulazimishwa, ni kwa kutafuta chapa. Maskini ameumizwa mbaya mbovu Douglas Binda, lakini bado anang'ang'ana. Amefika kwa daraja Douglas Binda na kameri maskini pato wa mshale. Lakini anaona kameri kako hapa, tukienda mara na introduction bado. Akifikia kale kameri, mshale ingine patwa. Oye, mshale akapatwa ingine ya manyungurus. Lakini akaona karibu wafike. Anajipa moyo. Mwanzo kameri ndiko haka. Akifikia kwa kameri, kwenda kufikia kameri, kumbe hapo ametoa mishumari kwa mbao. Kidogo maskini Douglas Bender. Wa akuwa amebakisha kido akamalizwa stara kama hiyo. John Woyoyo akuwa director kamili wa Horror Cinema kutuonyesha mwisho wa introduction na mwanzo kamili bishi wa horror cinema. Hivi ndivyo Douglas Binda aliweza kumalizwa. Pesa alikuwa amefungwa ndizo hizo $10,000. Hizo ni pesa zaidi ya milioni 1 ya Kenya. $10,000. Angefaulu kufika kwa kameli, zile pesa zingekuwa zake, lakini sasa ameuawa.
Na huo ndio mchezo hawa magaidi hapa basi bila shaka pale wanacheza. Ni magaidi kuchomoka upande wa Yugoslavia. Wana plan venye wataenda kugeuza serikali ya Yugoslavia, na kwa hivyo hapa basi wanafanyia mazoezi hapo upande wa New Orleans, United States of America. Ah, makusha. Ndugu brother, mpenzi mtazamaji, enyewe ni kweli kabisa, sisi wote kila asubuhi na mapema tunaamka kwenda kutafuta job. Douglas Bender aliweza kumalizwa stara kama hiyo. Hebu tukuja kumpata sasa mtoto wake. Mwanzo Douglas Bender amekuwa na binti ambao wamekuwa wakicommunicate. Anapigia mtoto wake mawasiliano, hali kadhalika hapa basi anampigia simu, lakini mtoto alicheki akaona imepita hapa basi wiki kadha wa kadha, babake hajampigia mawasiliano. Na kwa hivyo aliamua kuja hapa basi bila shaka pale sasa kutafuta babake. Mwanzo hapa ndipo babake hapa basi alikuwa anapolea wakati wa zamani. Kwa hivyo alikuingilia akadai anatafuta Douglas Bender. Akaulizwa, hey, uhusiano wako na Douglas Bender ni nini? Ama ni upi?
Looking for Douglas Bender?
You a friend of Mr. Bender's?
No, I'm his daughter.
Mimi ni mtoto wake.
Doug was a nice man. He had manners.
He didn't tell you where he was.
Lakini huyu mama akamwambia hapa basi huyu manze jina yake ni Nancy Batra. Nancy Batra akafahamishwa hapa basi bila shaka pale babake alishindwa kulipa hii nyumba. Mwanzo huyu mama ni landlady. Landlady. Huyu mama ni landlady. Na kwa hivyo basi akamfahamisha babako alishindwa kulipa nyumba baada ya kupoteza kazi, na kwa hivyo hapa basi bila shaka pale akatoka kwa hii nyumba akaenda kuishi pale ambapo watu ambao hawana kazi wanapoleaga. Kwa hivyo sasa manze kupata babake yuko hapo, alikuja akapata mdha mwingine kwa jina la Elijah. Elijah akamwambia babako alikuwa anakaa hapa na sisi, lakini kwa siku kadha wa kadha sijui pale babako ako. Elijah alimwambia hapa basi babako alikuwa anakaa pale ambapo watu homeless wanakaaga. Pale watu homeless wanakaaga. Kumbe hapo pande wa New Orleans kuna sehemu ambapo hapa basi maskini, yani kama huna pahali pa kukaa, pale ambapo watu maskini kabisa, basi watu ambao hawana boma, watu ambao hawana maskani na kadhalika, kuna pale ambapo waga basi bila shaka pale wanapolea. Hapo ndipo babake anapoleaga. Oh, haleluya. Ebu sasa tuchomoke ala hizo tukuje kukuingilia kwa hoteli moja mumu humu basement za New Orleans. Sha. Ndugu brother, mpenzi mtazamaji, tukuje kupata jitu moja hatari kubwa, wazimu wa mawazimu, Special Forces Retired Commando, jamaa ambaye aliweza kuishindwa basi kukaa na wanajeshi, jamaa ambaye hapa basi bila shaka pale ni wazimu wa mawazimu, juu ya mawazimu, mbele ya mawazimu. Sasa jitu na amrishi ndilo stara kwenye hara sinema, jitu kwa jina la Jean Claude Van Damme, jitu kwa jina la Jean Claude Van Damme. Ndugu brother, wapenzi watazamaji, huyu sasa huyu manzini waya na Yancy Batra basi yeye amechomoka upande wa ni huenda New York ama Chicago, basi pahali kuna chapa, alikuja akatoa manoti. Kai. Jean Claude Van Damme hakuamini. Mwanzo mtazamaji, huku upande wa New Orleans ni pahali watu misoto wanakaaga, yani watu ambao hawana chapa. Kisha Manza akachomoa chapa na mamoliomoli wa mtaani wakaona Manza alikuwa anatoa chapa basi akitafuta nini? Change. Kisha Van Damme akaona mamoliomolio wameona Manza, we huyo demu ako na pesa ni kiimani wa wololo yaye. Kama jeshi yote ya Kibera raini saba ikaona kuna manzi ako na do. Manzi anatafuta story kuhusu babake. Lakini Claude Van Damme ndiye huyu manzi, usiku na mchana anatafuta job. He, kama jeshi likuja we, Van Damme akaona kila kitendo. Nyarato ne hii ndio anatupatia manzi. Wewe chukua kofi. Pata na lakini kidogo hivi. Nani alikuingilia? Jean Claude Van Damme. Wa! Akaambia sikizeni, nyinyi ndio mnaharibu hii tauni yetu. Mgeni akikuja mnamnyang'anya chapa. Mamae, unakuja kuonesha watu doe, haisuru, pesa ni zako. Huyu akachomoa kisu. Van Damme akamwambia namna gani? Chukua hiyo kijiti yako na uhepe.
Take your big stick and your boyfriend.
Take your big stick. Chukua hiyo kijiti na marafiki wako muhepe. Hawakusikia, wanataka tunataka do. Cheki kwanza Mwagiginye radio huyo. Akaweka Kabuti. Kumbe sasa akiweka kabuti stara kama hiyo ni kumaanisha amewachilia hasira zake. Akawanza sasa. Ui! Jean Claude Van Damme. Washalala round up kutendeka style. Walala. Why? Mwingine ndio kupatwa na mwenzako soro kama hiyo. Yuwaitwa Jean Claude Van Damme kugongeshwa chuma. Oh, tuboweka staili. Ki nini? Mimi ni mzee wa Kibra. Kibra kitu gani? Widididididi. Kibra kitu gani? Huyu ni Jean Claude Van Damme noni. Mwingine ndio huyo escort kick akasukumiwa pata moja dondi. Kai karendu kisha escort kick pata moja escort kick kisha akawekwa kwa duka stara kama hiyo. Yuwaitwa Jean Claude Van Damme. La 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 kemanige koni kia inioro vunjwa mkono kemanige koni kia inioro kisha kufadhulu mathogothanio alipigwa vita ni mathogotanio akathogothanio design kama hiyo. We pole we baba pole mpaka wakaanza kumuita baba. Next time be careful when you show your wallet, madam.
Careful when you show your wallet.
Uchunge sana wakati unaonesha hati pesa ngapi uko nazo. We Manzi hajaishtuka stara kama hiyo. Van Damme ameamua kuwa msamaria mwema. Jean Claude Van Damme akiwa kama msamaria mwema. Huyo jamani hatari sana nani. Hakuna mtu anaogopaga huyu, hakuna mtu, yeye anaogopa tu Mungu. Jean Claude Van Damme anaogopa tu Mungu. Alafu apart from kuogopa Mungu, anarudi ananiogopa. Van Damme ananiogopa sana. Haya, tuchomoke ara hizo tukuje kupata hapa basi watu wamegoma, polisi wamegoma ke. Polisi wanagoma wanasema ati police must go. Sisi kama polisi tunasema polisi must go na tunasema ni haki yetu. Polisi must go. Haya, huku basi ni uhalifu uko juu zaidi. Ukiona pahali wana polisi wanagoma ni venye wanagogwa na magaidi. Tukuje kupata manze mwana polisi Detective Rachel. Manze alikuja kufanya na Detective Rachel na yeye anafanya birthday yake akiwa peke yake. Cheki wivu. Rrrr, keki ya birthday akafungia. Manze amekuja kureport for a missing person.
I need to fill out a missing person report.
Look, I just pulled a double shift. Why don't you catch me tomorrow?
Okay.
Rachel akamwambia mbona hapa basi usikuja kesho? Wana polisi wamegoma juu ya uhalifu wenye uko juu na wana polisi wako wachache. Lakini hata hivyo Manze ni detective. Lakini sasa jina la mwenye amepotea ni Douglas Bender. Douglas Bender ni babake huyu Manzi. Lakini sasa Manzi akaulizwa atoe picha, akatoa picha yake akiwa mdogo zaidi 20 years ago kabla babake na mamake hawaja divorce.
Got something a little more recent?
Oh, no, I don't. See, my parents were divorced 20 years ago.
My parents were divorced 20 years ago. Akaambiwa okay, huyu Douglas Bender alikuwa anakaa wapi? Akadai hakuwa na kwa kukaa. Manzi akaambiwa sasa hatuwezi missing person unasema huyu mtu amepotea kwa sababu alikuwa anakaa Koinange ama alikuwa anakaa Kibera ama alikuwa anakaa Githurai 45. Sasa kama hakuwa na kwa kukaa, hatuwezi jaza ati huyu mtu ni missing. Kama hakuwa na kwake, mtafute tu kila pahali. Sasa Manza alikasirika. Lakini Rachel anakuwa na kukasirika, aliambiwa hapa basi wacha nikupee advice.
Look,
Ukitaka kumpata,
you want to find your father?
tafuta mtu anajua mtaa.
Vice canvas submissions. Ask at the shelters.
Yeah, ask the shelters. Ask the shelters. Ukitaka kupata babako, tafuta watu wenye wako huku mtaani, mtu anajua street vizuri. Mwanzo sasa hatuwezi tukaandika ati babako ni missing. Missing from where? Hakuwa na kwa kukaa. Alright. Huyu naye kakeki ndio huyu. Kuna watu wanakuwaga na wivu, anajiambia happy birthday. Happy birthday to okay. New Orleans. Kwa vibanda za New Orleans. Huko ndiko alipolea hapa basi babake hakuwa na pahali pa kupolea. Na sasa polisi hawawezi wakamsaidia Manze kumpata Douglas Bender. Mwanzo babake Manze hakuwa na pahali pa kukaa. Mwanzo uliona mpaka pale ambapo hapa basi babake alikuwa anakaa wakati wa kitambo, alifukuzwa kukosa pesa za kulipa nyumba. Naona akafukuzwa, akaenda kukaa kwa street.
Unaona? Babake akaenda kukaaka kwa street. Sasa manze hamjui, hajui amtoe babake wapi. Hajui amtoe babake wapi. Kumbe na hapo hapa kuna pahali watu walikuwa wameitiwa job. Unaona? Na Jean Claude Van Damme ako hapa. Na wakati manze alifahamishwa tafute mtu anajua hii town vizuri, manze wetu Yancy Butler aliamua kuja kumtafuta Jean Claude Van Damme. Mwanzo aliona venye Jean Claude Van Damme alifanyia wanaume. Kwa hivyo alikuja akamwambia Jean Claude Van Damme, nataka kukupatia kazi na kisha hatimaye nitakuwa nikikulipa hapa basi $100 kila siku.
This is a good time now.
Walters, Nichols D, yeah. Able Seaman.
How'd you like to work for me? I'll pay you $100 a day.
$100 a day.
What?
For $100, does it really matter?
Yeah, I know you can take care of yourself. Niliona hapa basi venye unafanya wanaume. Lakini Van Damme akamwambia it's wrong timing. Mwanzo nimekuja hapa basi bila shaka pale kutafuta nini? Nimekuja kuchukua job. Tumeitiwa kazi ara zenye wezi. Kwa hivyo kukamu umekamu ndio manze, sikatai.
Obviously.
Lakini umekamu wakati mbaya. Mwanzo hapa tumekuja job leo hii.
Captain.
Kumbe hapa sasa ukikuja job lazima uhongane na 217. Unaona? Naye Van Damme alikuja hapa basi yeye alikuja na 50. We kale gani? Unafaa kupatiana 217 ili upate job. We naona kuja na hamsa. Niki. Kwa nini? Ha? Juu mimi ni Van Damme. Ha, ha. Akaambiwa acha ati wewe ni Van Damme, hata kama ungekuwa wewe ndiye Kemonda mwenyewe. Hapa ungekuwa wewe ndiye Afro. Hapa unakuja na 217. Otherwise hakuna job. Sasa Van Damme anauliza, nitapataje pesa kama si uko kazi? Akaambiwa lazima upate 217 na dire dolimu. Sasa Van Damme alicheki akaona ile kitu tu pahali ambapo tu anaweza pata hizo 217 ni kwa huyu manzi. Unaona? Ni kwa huyu manzi. Mwanzo manzi alikuwa amemwambia atakuwa anamlipa 100 kila siku amsaidie kutafuta hapa basi babake. Mwanzo manzi siku nyingi zaidi sana hapa basi wajabonga na babake. Kwa hivyo Richard nakuwa manzi alikuwa hapa basi ameruzu hopa, lakini kwenda kuchomoka mbele yake shasha alikuja kushtukia hapa basi Jean Claude Van Damme.
Yes.
Sasa alikuja akaambia basi manzi, kazi nimekubali, but you pay me 217.
I'll help you for 2 days. You'll pay me $217.
Yeah, you pay me $217. Kwa nini? Kwa sababu nataka kwenda kulipa kuhongana apate job. We, sina driving license.
Driver's license.
Sina driving license. Iliibua huku watu wote nimekora. Watu wote huku nimekora. Kwa hivyo hapa basi manze amemkomboa Jean Claude Van Damme. Watazamaji, manze amemkomboa Jean Claude Van Damme. Ninakuambia hili basi ni jitu la majitu juu ya majitu mbele ya majitu. Richa na kuwa hapa basi hayuko job. Richa na kuwa hana kazi, lakini hapa basi bila shaka pale huyu jamaa ikifika ni upande wa mkono, yeye bishi ni hatari kubwa.
Parents are divorced.
Alright. Asante sana. Ikawa ni vivyo, Manzi aliweza kumwelezea hapa basi Van Damme vizuri zaidi kwamba na kweti babake na mamake waliweza kudivorce 20 years ago. Kwa hivyo alikuja akapata Elijah. Elijah, what's up? Kumbe naye Elijah ni mmoja kati ya watu maskini sana ambao wanakaga hapa basi bila shaka pale basement ambazo ni homeless. Van Damme akashindwa. Kwani mnajuana?
Have you?
Akaambia Manzi, ulikuwa umekuja kuniuliza story kuhusu babako eh. Vitu za babako nilipata zimekusanywa. Mtazamaji, hapo watu wanakaaga stara kama hiyo. The design ya internally displaced people ni IDP wa United States of America hapo pande wa New Orleans. Hapa ndipo basi ma IDP walipo. Kwa hivyo Manzi alikuja akafahamishwa bagi la babako ndilo hili. Ndio mzigo wa babako. Elewa mtazamaji, mimi na wewe tunajua Douglas Bender aliuawa. Lakini Manzi anatafuta babake akitarajia babake ako uhai. Unaona? Na babake baada ya kulipwa na baada ya kushindwa na kulipa nyumba, babake alikuwa anakaa hapa kwa ma IDP skani. Na Manzi akapata hii ni moja kati ya barua ambazo babake alikuwa amepanga kumtumia. Unaona? Ingawaje hakufaulu kumtumia. Alright. Akapata picha ya babake na mamake na yeye akiwa mtoto mdogo zaidi. That is 20 years ago. Kabla hapa basi hawajadivorce. Walala yaye washalala. Akakuja akapata kumbe babake alikuwa anafanya kazi zingine.
Za kuadvertise, yani ziko na tabia baya. Akaambiwa acha kuangalia hizo, hizo ni mambo unajua. Na nyewe Elijah akamwambia sikiza, maisha ni ngumu sana hapa. Kwa hivyo babako could have done anything. Babako angefanya kila kitu. Kumbe kuna jamaa anapatianaga kazi hapa, jina lake ni Orlando Paul. Unaona? Na kulingana na ile makaratasi waliona, basi picha iko na makaratasi na namba za Orlando Paul. Na Juvandama ni mwenyeji huku mtaani, anamjua Orlando Paul. Kwa hivyo akaona namba ya mwisho yenye Douglas Binder alipiga ni namba yake nani?
You.
Ndio hii karatasi inaonyeshana mlibonga na Douglas Binder. Kwenda kukataa kubonga, Van Damme akawasha kiberiti. Akamwambia Orlando Paul, wacha nikuambie, wacha hivyo umenona. Mimi napimaga wanaume namna that. Hivyo ndivyo mimi napimaga wanaume. Kwa hivyo uniambie pahali ambapo hapa basi bila shaka pale Douglas Binder alipo, ama nikupime. Gai.
I didn't know you had company.
Punde si punde, nani alikuingilia? Arnold Vosloo. Na Jean Claude Van Damme anajua vizuri zaidi kama kuna kikosi cha kimagaidi ambacho hapa basi ni hatari kubwa ni akina Arnold Vosloo. Kwa hivyo Van Damme akajifanya wao ni kwenda walikuwa wanaenda kumuona Arnold Vosloo wa rais. Lakini sasa manze nakasirika na muuliza Van Damme, mbona tuchomoke na huyo hapa basi Orlando Paul, huenda anajua pahali babangu alipo. Kama umeshindwa kuongea na yeye, mimi nitaongea na yeye. Akaambiwa namna gani?
Daddy, you're gonna have to work smarter.
Akaambiwa if you want to get your father, you have to be smart. Usianze kuwa hapa basi ati na ujiga na kiherehere. Wakati huo huo kikosi cha wanapolisi kikakuingilia. Kikafahamisha manze, I have some bad news for you. Sasa mtazamaji, cheki venye ambavyo kulienda. Baada ya Douglas Bender kuuawa, majangili kama vile kina Arnold Vosloo walichoma mwili wake. Walichoma mwili wake na kisha basi ripoti zikakuja mpaka na yule mwanapolisi kwa jina Rachel kwamba na kweti kumbe Douglas Bender aliweza kuungua kwa nyumba fulani. Douglas Bender aliweza kuungua kwa nyumba. Lakini mwanza anauliza, babangu hakuwa na nyumba ya kukaa, aliwezaje kuungulia kwa nyumba? Akafahamishwa hivyo ndivyo kulivyo na hivyo ndivyo kuliendaga, na kama hivyo ndivyo kulienda, basi vivyo ndivyo kulivyo. Babako aliteketea kwa nyumba akakufa beyond recognition. Aliteketea kabisa akaungua. Hata imebidi wanapolisi waweze kuona meno yake bidi juu kuna meno moja yake ilikuwa kubwa kuliko ile ingine. Hapo ndipo wanapolisi na madaktari wameweza kudiscover. Hebu tuchomoke ara hizo tukuje kumpata Orlando Paul. Na Orlando Paul ndiye anatafutiaga magaidi watu wale wanajulikana kama vile volunteers. Ndio huyu na kitambi chake aliwekelewa dondi. Wai, nimeulizwa nini? Kumbe alianza kupepetwa. Kwa nini? Mpaka Lance Henriksen. Sasa Lance Henriksen ndiye mduzu mjingiri shisha. Huyu ndiye mduzu magaidi. Lance Henriksen mwenyewe aliweza kukuingilia. Kisha hapa basi makasi ndio hiyo. Ikasemekana akatwa nyama. Kwa nini? Kwa sababu wale watu wanaitagwa volunteers, watu wa kujitolea wakibiswe. Unafaa kuwa wewe ni mtu ambaye hauna familia. Na ni kazi yake Orlando Paul ku make sure wewe hauna familia. Lakini sasa Orlando Paul alifanya makosa, manake hapa basi bila shaka pale alimleta Douglas Bender akakatwa nyama, cheki. Akakatwa nyama ya sikio maskini. Eh? Kwa nini umetuletea mtu ambaye ako na familia? Kwa nini umeleta mtu ako na familia? Ila sasa wameshajua kwamba na Kweti Batra anachunguza story kuhusu nani? Kuhusu Douglas Bender.
That's not the one we selected. Is it?
I could get the guy you asked for. Look, you said you wanted a combat veteran, so I sent you Bender. He has no medals.
He had a family. Now they're asking questions.
Please.
Yeah, ako na family. Eh? Kwa nini ulete mtu kama huyo?
All right.
Utafute mtu mwingine ambaye hana familia. Na ukifanya makosa kama hiyo tena,
He's alone.
ukifanya makosa kama hiyo tena, ati utafute volunteer ambaye ako na familia. Leo tumekukata kanyama kuota, next time ni kilo 2. Haijalishi tutatoa wapi. Nunua kanyama kengine uweke hapo kwa masikio.
Kisha Arnold Vosloo akamwambia namna gani? Ukifanya makosa kama hiyo tena, I will come back and cut you another fresh. Sasa cheki, watu washaahidiwa kitu, unaahidishiwa, unaahidiwa nyama, unaahidiwa nini, unaahidiwa kuku, lakini aliahidiwa nini?
I come back here. I cut me a steak.
Yeah. You make another mistake. Sasa ni kuahidiwa, aliahidiwa atakatwa nyama ingine. Imagine. Mi mtazamaji, watu washaniahidia vitu mingi. Unaona? Kama ni dem ashainiahidia ataninunulia chocolate. Unaona? Okay. Kama ni wazee, mtu anakuambia mimi nitakuletea mahindi ya kuchomwa. Unaona venye watu wanakuaga? Kama for example ni Mubaruya, kama vile Joyfrey Motage ananiahidi atakuja kuninunulia nini? Ingoho. Watu wanakuahidi vitu mbalimbali. Lakini imagine huyo aliahidiwa kuja kukatwa nyama ingine. Orlando Paul na tena mabest wanafanya kazi pamoja.
Because he love you so.
Huku sasa naye Van Damme anampa hapa basi bila shaka pale manze pole, anamwambia enyewe hakuna lingine tunaweza tukafanya. Mwanzo babako aliteketea na hakuna kitu tunaweza tukafanya. Wakati huo huo hapa basi bila shaka pale naye ndio huyu Lance Henriksen. Naelewa ni mazoea yao, ni mazoea yao hapa basi bila shaka pale kutafuta mtu ambao wanamuwinda, lakini hapa basi wanashindwa huyu mtu ambaye wako na Nancy Batra ni nani? Kwa hivyo wakaanza kuchunguza life history yake Jean Claude Van Damme, na ndio wakapata hapa basi this guy is an ex military, ni mtu ambaye alikuwa basi military. Ala, naye Van Damme alikuja pahali ambapo inasemekana Douglas Bender aliteketea. Van Damme akaanza kujiuliza, mtu mwenye hana pahali pa kukaa itasemekanaje aliteketea kwa nyumba? Unaona, Jean Claude Van Damme akaanza sasa kufanya kazi akiwa kama military intelligence. Pahali jamaa aliteketea na ameteketea kabisa. Walijuaje ni yeye? Ati ni meno. Kwani yeye tu ako na meno inakaa stara kama hiyo? Ai, Van Damme hajui, lakini wakati alienda kutembelea hapa basi Orlando Paul akaona akina Arnold Vosloo, alijua kuna kitu mbaya. Punde si punde hapa basi kukapita mwewe stara kama hiyo. Jean Claude Van Damme akawa kulipita mwewe stara kama hiyo. Kupata ile mwewe, nero mtazamaji, inasemekanaga panapo mwewe pana dalili ya Yesu Kristo. Kupata mwewe akaona hapa basi kuna chain zingine. Ai, akaendelea kuchunguza. Nero hapa basi kumewekwa don't cross, hapa hufai kupita. Hii inaekagwa na wanapolisi, police line don't cross. Haya, yeye akacross ni kuira na kunyarara, akacross design kama hiyo. Hapa ndipo mudhe aliteketea Van Damme, na liko na shimo ya mshale na moto haijawahi tengeneza shimo kama hilo. Mpaka akasema namna gani? Bingo.
Bingo.
Bingo. Lakini kidogo hivi akina Arnold Vosloo wametuma magaidi, wametuma magaidi wamuonye Jean Claude Van Damme. Akina Lance Henriksen wametuma majangili wakuja wamuonye Jean Claude Van Damme, wamwambie atoke kwa hii tauni ya New Orleans. Maskini Jean Claude Van Damme amenyongwa na kambastari kama hiyo. Wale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 . Akaambiwa namna gani? Kwanza akagoga huyo makangare mwingine, lakini majangili wako na mbao ya chuma, wako na mbao ya chuma kumwekelea Van Damme, kumwekelea message, mtoke kwa hii town na nisiwahi sikia tena ukisaidiana na ule manzi. Sasa aligongwa akafaint, kufaint, wana polisi wakakuja. Sasa Van Damme anawauliza, why are you arresting me? For being hit or beaten without license? Kwa nini mnaniweka ndani?
Look, why did you arrest me for? Getting beat up without a license?
Getting beaten without license. Na akaambia Yancy Butler, acha nikwambie, your father was killed.
We have here is a charge sheet. Willfully crossing a police barrier, that's considered criminal trespassing.
Yes, that officer was nice enough to mention that to me.
What were you doing at the house?
The dog tag, you find it
Daktari mwenye aliandika ati huyu mzee aliweza kuteketea, alidanganyana kwa sababu huyu mzee ni kuuawa, aliuawa kisha akateketezwa.
back to that. Your daddy didn't die in the fire.
He was murdered.
There's no evidence of that.
There is now.
There is no evidence. Wacha nikuoneshe evidence. Hebu angalia hii kitu. Moto inaweza dunga mshale. Hii ni moto ilitengeneza hiyo shimo. Eh? Ama moto ya huku inakuwaga inaweza tengeneza shimo. Are you sure?
No.
My father was killed. Maza kaambiwa bado hii evidence hakuna. Van Damme akaambia kama hamtaweza kutafuta evidence, mimi nitatafuta. Mwanzo mimi niko job. Daktari anaandika hapa, daktari anaandika vizuri zaidi ati huyu mzee ni kuteketea. Lakini hakuna siku moto imewahi tengeneza shimo. Moto inawezaje tengeneza shimo? Tena kama huyu mzee aliteketezwa beyond recognition, how come si kitu haikuteketea? Kwa hivyo Van Damme akaambia manze, sasa lazima tuchunguze nani aliua babako. Sasa daktari mwenye aliweza kuandika ile habari ako motoni shisha, na ni daktari wa serikali. Jitu nalo ndilo hili, Lance Henriksen, yeye ndiye kiongozi wa kile kikosi. Mtazamaji, nishakufahamisha basi ni kikosi cha kimagaidi. Ai! Na wanatumiaga Orlando Paul kutafuta mavolontia. Kwa hivyo Orlando Paul leo hii alikuja akatafuta Elijah. Ero mtazamaji, hata kama ni wewe na hauko job, uambiwe hata kuna job ya milioni 1, manze, you'll think about it. Kwa hivyo Elijah alikuja akaitwa, akaambiwa kazi ni rahisi sana, unapatiwa milioni 1, unakimbia. Ukiweza kukimbia ufike kwa daraja, unachukua kameri, unaenda na hiyo pesa. Ni kazi rahisi sana. Unaona, hawakumwambia hapa basi bila shaka pale ati kama una window ama window ingine deadly, lakini Orlando Paul akamwambia Elijah kuna do na hapa kuna kidogo ya kukulaga. Elijah alimwambia ni sawa sawa. Ilikuwa sio kwa kupenda kwake Elijah, lakini kwa sababu imagine hapa basi unakaaga nje kwa kukosa pahali pa kukaa, na kisha wewe ndio 1 million, uambiwe hapa basi kuna milioni 1. Mtazamaji, hata kama ni wewe, you can take the job. Kusema ukweli, hata kama ni wewe mtazamaji, utafikiria kuchukua ile job. Mwanzo unasikia hapa basi unaambiwa ni job ya milioni 1, but all the same wazungu wakasema the dearest to God manze, think twice. Kwa hivyo kile kikosi cha kimagaidi kuchoma kwa upande wa Yugoslavia kimeanza kujiandaa. Mwanzo kimefahamishwa hapa basi bila shaka pale kunaye volunteer mwingine ambaye hapa basi amepatikana. Nakumbuka hapa basi kwa wale mavolunteer, wewe hapa basi bila shaka pale unapatiwa 1 million Kenya shillings, yani ina maana hapa basi bila shaka pale like $10,000. Kwa hivyo hapa basi huyu alikaribishwa kwake Lance Henriksen. Mwanzo Lance Henriksen ndiye kiongozi kamili hapa basi wa hichi kikosi cha kimagaidi. Na kisha hatimaye daktari alikuwaga mtaa.
Named Roper.
Mwanzo mtazamaji, hao volunteer ukikufa, daktari naye anaandika document ya kuonesha hapa basi ulikufa kwa kitu ingine, kama venye walidanganyana stori zake Douglas Bender.
Men who kill for the government do so with impunity.
Lakini wanamdanganya daktari kwa ati these people are volunteers. These people are, hawa ni watu wa kujitolea.
Volunteers?
Volunteers?
More or less. The same government has made murder their sole preserve. They train our targets.
We pride ourselves in only hunting combat veterans. Men who have the necessary skills to make our hunts more interesting.
Yeah, tunatafuta kwa watu ambao hapa basi bila shaka pale they are ex-military. Watu ambao hapa basi wakati mmoja washafanyia kazi serikali. Watu ambao hapa basi wako na ujuzi wa kimilitary, hao ndio watu wenye sisi tunatafutaga. Kwa hivyo siwe na wasiwasi daktari. Mradi tu wewe ukienda hapa pale unaandika huyu mtu amekufa kwa ajali ya barabara, ama aligongwa na gari, ama alistuka akakufa, ama aliota akiwa amekufa akakufa. Naye jamaa wetu Jean Claude Van Damme bado anaendelea na uchunguzi. Alijua Orlando Paul atampatia hii story. Kwa hivyo alikuja kumtafuta sasa Orlando Paul. Hey, ako masaja, okay sawa. Orlando Paul ndio huyu. Wololo yeye. Anataka kujua kwanza nani alitumana avamiwe. Oi, Masui, wewe chomoka. Wacha nikuonyeshe. Kwenda kabisa. Hayo, hai.
Van Damme akauliza huyu jamaa, nani alituma magaidi? Who sent those thugs to attack me? Nani ye? Na ufanye haraka juu kama utaniambia utatoshea hapo.
Looks like you're short an ear, so you better listen very carefully. Now.
Faster, utatoshea hapa bwana. Guy, hapa ni kutoshea, si macho itatoka.
I don't know what you're talking about.
Nani alitumana?
2 million people in this city.
Kuna watu wengi sana huku. Kwa nini nani alitumana nikuje nivamiwe? Sema haraka.
His name was Van Cleef.
Alimwambia basi ni Arnold Vosloo.
You see,
Oh.
He ain't even American.
Akamwambia huyu jamaa hapa hata sio Muamerika, huyu jamaa amechomoka upande wa Yugoslavia. Kwa hivyo Orlando Paulo akapatiwa message. Akaambiwa namna gani? Nendo mwambie
I'm gonna find out who killed Douglas Bender.
nitachunguza nani alimuua Douglas Bender.
If you understand me, just grunt.
Na nikijua ni yeye.
Again.
Nasikia. Endo mwambie hapa basi nachunguza nani alimuua Douglas Bender. Na nikijua ni nani atapenda. Mwanzo mimi niko job. Daktari na yeye akitengeneza ripoti ya uongo, Detective Rachel Mitchell akakuingilia.
Should take another look at the postmortem.
Daktari, moto imewahi tengeneza shimo. Hii shimo inaweza tengenezwa na moto. It's a sharp object na unajua hivyo.
If I have to get
Tunakuchunguza. Na tukijua unashirikiana na magaidi, takuweka ndani. Sasa daktari kuona kumejulikana, we. Daktari alianza kuchoma document zote. Mwanzo ameona sasa kumejulikana. Ikifika ni pahali ya kazi, we. Hii mambo ya anti-corruption. Lakini punde si punde, Lance Henriksen. Ate daktari, ni musuli. Iko kitu gani? Daktari akachungulia akashinda, huyu mtu amepitia wapi? Milango zote zimefungwa, lakini huyu ni gaidi Lance Henriksen, ako na master key ya kila funguo. Daktari akamwambia wacha nikuambie, ni kubaya. Daga.
Let's ask him.
Daktari akamwambia ni kubaya, mwanzo mwana polisi amejua basi kila kitu. Akaulizwa na Lance Henriksen, can we buy her? No, why? Daga. Huyu daktari huyu mwana polisi hatuwezi mpatia pesa, wachana hii story. Kwanza akachukua, akaamua kuvuta supermatch. Akaamua kuvuta sigara ya supermatch atulize hapa basi uoga. Mwanzo kabisa akona uoga. Kabla hajavuta supermatch. We. Edo fungue mlango. Ni nini unajua mimi nataka kuvuta hapa ki supermatch kidogo? Hii supermatch mento. Nasikia siku hizi imekuwa mzuri. At least itulize akili zangu. Akachukua daga. Stara kama hiyo, cheki. Akapanguza hapa basi zile fingerprints. Kuchungulia Arnold Vosloo. Maskini daktari. Pigwa risasi ya kichwa kumalizwa. Wa! Yuaitwa Arnold Vosloo. Kwa nini wamuue daktari? Kwa sababu sasa daktari huenda basi angekamatwa na wanapolisi angetoboa siri. Na hawataki kujulikana, ni ma Yugoslavians hawa watu. Kisha kuchomoka juu ya kuficha fingerprints. Cheki anapanguza, anapanguza stara kama hiyo. Kuficha fingerprints. Daktari ni kuisha maneno. Wamemuua live and direct. Mwanzo they don't need him anymore. Naye sasa Raja ndiye huyu. Manze, ke milioni we fuani. Ai, milioni mzima jo. Kuna vile. Ala. Lakini badala Orlando Paulo afike, aliwaona hapa basi bila shaka pale Lance Henriksen wakuwa na Arnold Vosloo. Na yeye alikuwa anatarajia nani? Yeye alikuwa anatarajia hapa basi bila shaka pale yule Orlando Paulo. Ala.
Oh.
Ako wapi Orlando Paulo?
Make it. He's got an ear infection.
Yeah. Amepatwa na bakteria so hatafika. Okay, kama akakuja basi alikuwa ameniitia job.
That may still be a possibility.
Akaambiwa job utaendelea kufanya nayo.
I'd like you to play with us.
$10,000.
This money belt has $10,000 in it.
$10,000. Utajifunga. Ukiweza kuvuka kwa daraja, uchukue kameri na uende, hizo doni zako.
Na nikishindwa, sasa ukishindwa hapo hatujui, lakini ukifaulu doni zako. Ni olimo, ni olimo, nini?
Being the op.
Kaambua chaguo ni lako.
Sleeping in.
Imagine ukitoka kwa zile at homeless, we hauna boma, hauna bibi.
And fuck.
Taiga ni olimo. Nimekataa. Kaambua unaona ni wapi utaipata pesa kama hii? Na unajua hapa ni kukimbia tu, tukukimbiza kidogo, sisi tuko mazoezi. Wewe unapata milioni 1. Hata ukiandikwa kazi wapi, utakufa kabla hujafikisha milioni 1. Sasa tunakupatia 1 million, $10,000. Geuza maisha yako, uache kukaa pale hivi. Kwa hivyo nikifaulu pesa ni zangu. Chukua pesa. Ukichukua tunaanza kukuwinda. You have 5 minutes. Wawindaji wa kadunda. Tulioru muno. Wawindaji wajinga. Wawindaji ambao ni wajinga zaidi. Chukua do. Enyewe akafikiria, akafikiria. Oh, si mimi nimaliza kazi yangu tu saa hii. Sasa cheki kuna ng'ombe ingine alichukua do akadai, let me take the chances. Mwanzo no risk no gain. Jamaa akachomoka. We, unajifanya ng'ombe ukamuliwe na nani? Ah, mimi nilikuwa nataka kumaliza kijana tu saa hii. Akachomoka. Bas, wamuwinde shasha. Wamuwinde, akifaulu kuchomoka na zile chapaa ni zake. Wakimkamata wanamuua. Why? Sasa naye jamaa kama hasara, mtu ambaye amekuwa na maisha ngumu zaidi, basi akakubali ku take the chances. Mwanzo anadai no risk no gain. Why? Elijah Shasha, Elijah anadai no risk no gain, na kwa sasa amejitolea kabisa kabisa, kama ni kuwindwa wacha awindwe. Wajinga nao ndio hawa. Wewe utaweza kumtadha? Ah! Ni nini? Unakaa mtu ako na wasiwasi. Aisro. These are Yugoslavians rebels. Hawa ni watu wanataka kwenda basi kufanya kutengeneza kikosi cha waasi kuro upande wa Yugoslavia. Sasa wanafanya mazoezi hapa. Hapa na makaburini. Rrrr. Chunga. Chunga sana Elijah. Chunga sana Elijah. Rrrr. Elijah, Elijah. Rrrr. Anawindwa sara kama hiyo. Na uchunge sana lile zinga ambalo liko hapa ni hatari. Piki, jamaa wa pikipiki. Jamaa wa pikipiki anapita naye sara kama huyu ndiye anafaa kushoot sasa. Huyu ndiye anafaa kumpiga marasasi. Rrrr, Elijah. Kwanza chunga hiyo risasi. Rrrr, Guy. Hayae. Akaona ni cha kikweli. Hapo ndipo Elijah alicheki akaona hakika this is a matter between life and death shasha. Wewe. Ilikuwa ukishoot risasi moja umake sure umempata. Eh? Unajifanya ati you are the best sniper. Na umemiss. Sitakagi mtu akona ujinga kama hiyo, unasikia?
Fed.
You brale. Nguruwe. Hopeless mamo.
He paid us $500,000 to find out if you're alive or dead.
Eh? Unajua ni pesa ngapi hapa basi zimewekelewa kwa hii deal? Uwa yeye. Tai huyu jamani, huyu ni mtu mgani huyu? Tuliambiwa is the best. Ati mtu amewahi lipwa mapesa mingi zaidi. Rrrr, wale wengine sasa na ndio hawa. Jamaa wetu anawindwa. Jamaa wetu anawindwa kagua. Wololo yayi. Washalala. Naye sasa alijam okaba mwana kama ni kuua basi na mimi naua. Akamnyeshia marasasi na akachukua lile zinga. Ayaye, wewe karibu ampate hapa basi mpaka Van Cleef. Yani ukipenda basi Arnold Vosloo. Chunga, pigwa risasi ya mkono. He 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 he. Na hii ng'ombe nasema tu ni kazi bure. Hii ng'ombe nasema tu ni kazi bure. Amepigwa risasi lakini alikuwa na bulletproof. Pale kuna shimo ya risasi akaongezewa. Bure kabisa. Wow. Lance Henriksen akadai huyu mtu sasa awindwe seriously. Wameona haitakuwa rahisi venye walikuwa wanafikiria. Sasa aliingia kwa town. Jamaa akaona harufu ya pesa sasa. Badala aende pale ambapo hata kuna daraja, yeye aliweza kuingia basi kwa town. Lakini watu wa rahisi hakuna mtu anaweza akakusaidia. Huku jamaa wetu anacheki anaona town. Eh, Vavara yeye ni aje bana? Wewe kuja unisaidie bana, kuna watu wananiwinda. Ambia polisi. Huku hakuna mtu anaweza kusaidia. Wewe usifanye nikoda. Unaona nimenaona wewe. Wewe. Ah, mimi sitaki kukoda. Ala, sitaki kukoda mimi. Na huku anawindwa. Anacheki upande wa reverse, anaona magaidi. Anacheki upande wa mbele, Anaona kumejaa watu na hali kadhalika basi ako na chapaa. Watu nisaidieni, akapatana mabouncer. Hakuna mtu anamsaidia. Wololo yai. Hakuna mtu anamsaidia. Come on. Hawa wanafunga duka kwenda huko. Watu wanaogopa kile kikosi cha kimagaidi mbaya mbovu. Akapatana na mtu alege. Wewe nisaidie bana. Hey you ugly motherfucker chicken shit pussy ass don't do bora me man. You. Oh, jamaa anaenda lege, hataki kusumbuliwa. Mbele yake bunduki likawekwa silencer. Aliomba watu sana wamsaidie, lakini hakuna mtu alimsaidia. Aligoja kifo sasa, angefanya nini? Maskini wa Mungu Elijah. Hadharani watu wakiangalia, pigwa marasasi stara kama hiyo. Angependa sana ile milioni, angependa sana apate zile chapaa ili maisha yake yaweze kugeuka, achomoke kwa IDP, achomoke pale ambapo watu hawana boma wanapoleaga. Lakini manze, ikawa ndivyo hivyo. Pesa ndiyo alipatiwa na akaziguza, lakini zikawa ni maisha yake anapoteza. Mtazamaji, when the deal is too good, think twice. Ukiambiwa na mtu ati hapa kuna kamishoni ka kupata pesa haraka, fikiria usije ukajipata pale kama hapa. Alipenda pesa sana, basi nacho kifo kikampenda zaidi. Tungefanya nini? Lakini sasa hili ni jambo ambalo liliweza kumuuma Jean Claude Van Damme. Akadai huyu jamaa alikuwa ameitwa kazi na Orlando Paul, kwa hivyo twende tukapate Orlando Paul. Hii job aliitiwa na Orlando Paul. Sasa Van Damme licha na kumtafuta Douglas Bender ameanza sasa kuingiwa na wazimu sasa. Jean Claude Van Damme ameanza kutiwa na wazimu mwanzo, ameona mtu ambaye amejua for so long, mtu ambaye amekuwa rafiki yake kwa siku nyingi zaidi, ameuawa hadharani. Orlando Paul ataniambia sasa amejam. Na mtazamaji, heri mimi nikasirike, heri mimi nikasirike kuliko Jean Claude Van Damme akasirike. Orlando Paul na yeye aliamua kuhepa. Mwanzo magaidi na muhanda, Elijah amekufa na sasa hapa basi yeye ameamua kwenda kwao sasa. Ameamua kwenda nyumbani. Orlando Paul kwenda kuchomoka, Arnold Vosloo akakuingilia cheki. Akamuuliza namna gani? Sikiza. Rando, Rando, Rando. You gonna leave without saying goodbye? Na unaona ni kuhepa anahepa. Hapa ni New Orleans.
You were gonna leave without saying goodbye?
Lakini akasema my mother got sick.
Mama got sick in Biloxi.
Oh, so you not want to hurt my feelings. I know you did not mean to hurt my feelings. Lakini maskini wa Mungu Orlando Paul alifanyiwa shughuli gani? Alisukumiwa risasi ya kichwa kumalizwa. Wanapolisi wakasikia mlio wa marasasi na ili wana Jean Claude Van Damme ako njiani hapa basi bila shaka para kufanya nini? Ako njiani kuja kumtafuta Orlando Paul na ndio Orlando Paul ameuawa. Aisha Arnold Vosloo, jina la sinema Von Cleaver. Wakati ambapo hapa basi Jean Claude Van Damme anakuingilia, walipata hapa basi Orlando Paul ameshauawa na walikuingilia yule mwanapolisi kwa jina la Rachel Michela. Kufika Orlando Paul ameuawa. Aish, makosa. Jean Claude Van Damme wakiwa na Yancy Batra na Rachel Michela wakachomoka stara kama hiyo. Lakini ajabu ni kuwa magaidi walikuwa hapa basi kwa wingi zaidi, wakamanze kando. Yule hapa basi Rachel Michel akaanza Jean Claude Van Damme kucheki, akaona basi manza ameshambuliwa shasha, majangili wanakuingilia shasha, majangili wengi zaidi. Jean Claude Van Damme chunga hapa kuna majangili wengi zaidi na manza basi bila shaka para shambura na kuchange change magazine star kama hiyo shasha, mashambulizi makora zaidi. Arnold Vosloo amekuja hapa basi na battalion yake ya kimajangili. Maskini manze na ameumia, manze na ameumia, akaongezewa marasasi zingine. Hapo ndipo sasa Jean Claude Van Damme akachukua ile pistol. Wewe aya, pigwa marasasi Jean Claude Van Damme. Hey, karibu kumpata pia hapa basi Arnold Vosloo. Akacheki akaona huyu manze ameumia, akadai one thing for real, nyinyi wenye mmefanya hichi kitendo, you won't get away with it.
Michelle, leta magazine. Rachel Michelle, kusha maneno. Jean Claude Van Damme na yeye akaruka na kushambulia wale majangili shasha. Ala, nyinyi majangili manze, hata na nyinyi mumeuka muno muno. Shambulia hapa basi, kwanza amepata kandera design kama hiyo shasha. Kisha jamaa wa pikipiki na yeye pigwa marasasi santa sana kumalizwa. Akaleta pikipiki na jamaa wetu Jean Claude Van Damme anahitaji pikipiki. Mwingine ndiye huyu Jean Claude Van Damme, Jean Claude Van Damme ashalala taimu yule jangili, kisha asanta we fanya sima sote na ile pikipiki wa kisha Jean Claude Van Damme ameapa sasa, manzi, nyinyi majangili mumeguza pabaya. Akachukua ile pikipiki na akamwambia Yanse Batra, let's go, wachana na Michelle cause she's dead already.
We can't just leave her here.
Keep him in the quarters. Stay on his ass. She's dead. Come on.
She's dead. Come on. Already amekufa. There is nothing we can do about it. There is nothing we can do about it. She's dead already. Wacha wana polisi wakuja mshughulikie. Twende shusha. Mwanzo majangili wako hapa bumper to bumper, na sasa wanataka kumuwinda. Sasa wanataka kufanya mazoezi na Jean Claude Van Damme. Mwanzo waliona waliweza kumaliza Reja kwa urahisi zaidi, wanataka kumuwinda sasa Jean Claude Van Damme. Wanataka kumuwinda Jean Claude Van Damme. Mwanzo sasa wameapa lazima waweze kumhunt na waweze kumwangamiza. Kumhunt ndio watamhunt, ndio sikatai. Kumhunt watamhunt ndio sikatai. Lakini wacha nikuambie hapa basi, huyu sasa ni mnyama. Manze, shikilia hapa. One hunt ndio, lakini wajue don't hunt what you can't kill. Kuhunt ndio sikatai, ni vizuri, but don't hunt what you can't kill. Manze, shikilia mimi kama ni baba, twende shusha. Kisha huyu akaona moto, kuona moto alikuja kupatiwa basi lift ya lazima, lift ya lazima. Maombolezi ya makotoni na kuzikwa na makotoni, maombolezi ni ya makotoni na kuzikwa na zikwa na makotoni, staro kama hiyo. Na kisha sasa ni kumuwinda, wanamuwinda ala mbele yake barabara imefungwa, akaamua kumchomoa Manze kwa pikipiki staili inda wewe Manze alichomolewa kwa pikipiki stara kama hiyo. Kisha lile pikipiki lake linamwaga petroli, lile pikipiki lake linamwaga petroli, na hapa mbele ya Sabra Shaka pale ndio majangili wanakuja kupatana na yeye. Mutapenda. Akarelax, akaamua kuwakuta sasa, ni mimi munatengelia, I am gonna gokora inywe, ni mimi munawinda. Simama desaini moja tena maridadi zaidi, hasa bila shaka pale kwa lile pikipiki lake, kisha akachukua pisto kwa jina la 45, kisha hatimaye akaanza kuwashambulia. Cheki, anawapiga huyo risasi, piga mwingine risasi, kisha sasa cheki Jean Claude Van Damme, kisha pikipiki kagongana na dinga, yeye akaruka desaini moja maridadi zaidi hadi kurupa na mwingine sara. Asante sana. Kisha juu lile pikipiki linamwaga petroli, akalipiga marisasi, petroli na lile dinga zikaripuka staili gani chekr. Kisha kurupuka yeye na yeye juu kuna magaidi wanakuja, akaandika, ina maana akatoka nyaunyau. Sasa Jean Claude Van Damme wa chekrisini anakuchumukia sasa, huku pikipiki na dinga linaripuka, majangili wale wengine bishina wa wanakuingilia, huku Jean Claude Van Damme kwenda kupigwa risasi, akaondoka pio paraka pigwa risasi, yeye ashaondoka. Asante sana Jean Claude Van Damme. Kisha akachukua hapa manzi ke ulimo wakati huo huo akachukua manzi mwanzo hapa basi, kwanza Van Cleef aliweza kutoa ile risasi yenye hapa basi ilikuwa kwa bunduki na akaweka risasi ingine shasha. Kisha hapa kuna gari la moshi linapita, kaambia manzi namna gani, ladies first. Kai, oh, mimi hii sio chakula, kama ni chakula ningekubali. Okay, twende pamoja basi. Everybody first, twende shasha. Akapima akapima akapima, ikaenda. Arnold Vosloo akamuuliza Lance Henriksen, niki kigigi aki, nimebakisha kidogo, nimebakisha kidogo sana nimpate. Na kisha akamwambia Arnold Vosloo, This is the kind of hunting that we want. Chopa likaagizwa shasha. Hawataki kuhunt ati tumegonjwa, wanataka kuhunt mtu ambaye anawasumbua. Kwa hivyo waliweza kuagiza chopa. Mwanzo wa hichi ni kikosi kinafanya mazoezi kiende kikageuza serikali kura upande Yugoslavia. Ala, na kwa hivyo hapa basi bila shaka pale magaidi wote wakaitwa shasha. Kumbe Van Damme walikuja wakashuka pale kama hapa, wakaruka kwa lile gari la moshi. Mwanzo hawangeenda nalo bila kujua basi wanaenda wapi. Ehe, na akina Arnold Vosloo wakaona pale ambapo akina Van Damme waliweza kuruka. Chopa alikuwa hapa, magaidi wote sasa wakaitwa, masilaha za kila aina zote zikaitwa kuitwa, zikaitwa ara zenye hizi. Wale wa deadly kabisa kwenye hichi kikosi sasa bila shaka pale cha kuhanta wakaitwa na wakaambiwa waweze kukaa standby kabisa. Mwanzo ni wakati sasa wa kumkamata na kumuua huyu jamaa. Kisha wakafahamishwa tumeishi kutaka manze, na yeye amechoka. Rabia Van Damme, unajua wewe pengine unaenjoy, mimi nimechoka. Kuenjoy nini? Mama Senare sasa. Kikosi cha kimagengiri.
Come on, keep going. It's still a long way to Uncle Dubé's place.
Well, at least they won't be able to find us out here.
Yes, they will. If they have a tracker as good as Uncle Dubé.
Kisha Van Damme akafahamisha manzi, yeye anakuwaga na anko yake anajulikana kama vile Uncle Dube. Kwa hivyo hapa basi bila shaka pale ataka waende kwake Uncle Dube wapumzike ara zenye hizo, at least wakitafutaga masilaha.
Have a cup.
Anajua Uncle Dube anakuwaga ara zenye hizi. Naye Lance Henriksen amejam kwa kuwa ana Arnold Vosloo. Arnold Vosloo ndio jina la sinema, ni Von Cleef.
Isn't there a track?
Yaani hakuna namna tunaweza tukapumzika. Kumbe manze kujiegemeza pahali hapa, nyuma yake kukachomoka snake moja deadly zaidi. Na manze akimove move ataumwa. Kwa hivyo Van Damme alimuuliza, do you trust me? Eh?
You trust me?
Do you trust me?
Of course I...
Manze akamwambia ndio, tuko naye hapa juu nakuamini. Okay, funga macho. Manze kuambiwa funge macho, akadhani sasa ati Van Damme amefikiria basi. Lakini hapa kuna snake kakamatwa. Na ilikuwa hata imeguza nywele za manze. Wacha manze achugulie. Ndio hiyo, the madoadoa muraru. The madoadoa muraru yenyewe ndio hiyo. Kiki kiki kiki. Kuleta kinyuriro iliwekelewa dondi na Van Damme. Kiki rrr, tumia. Oh, ndigakira. Nenda kira ikaboeka. Iliwekelewa dondi ya mzee. Kisha Van Damme akaamua kuichokoza, akaitoa mkia. Inda. Sasa ni kuichokoza. Imagine snake imenyang'anywa mkia yake chacha. Akaikata mkia kwanza, alikata na mdomo kisha rrr, akaiweka hapo. Imagine wewe ni snake. Alafu umenyang'anywa mkia. Huyu kupita hapa, ile snake ikaona kama ni yale mnyang'anya mkia. Mkia yangu iko wapi? Rrr, Irogo. Irogoge. Iko wapi mkia yangu? Irogoge akaumwa. Ilikuwa sasa ni moja kati wa magaidi. Moja kati wa magaidi. Wa, Van Damme aliweza kuset up, imemuuma. Inataka mkia. Mtango ya wako wewe. Lakini ilipigwa marisasi na Lance Henriksen. Mwanzo Lance Henriksen, mkia wangu. Nataka tumia. Ikapigwa marasasi kwa mara zote kama hiyo hapa bila shaka paro kwa Lance Henriksen. We ni nini? Sasa imagine inaniambia ati niipatie mkia wake. Na tumekuja na nyinyi watu. Si mumeona tumekuja na nyinyi, inaniuliza mkia. Ni mtanga wa moto joete. Mimi nimechukua mkia mtu yoyote. Ha? Lakini sasa Lance Henriksen hana huruma na watu kama hawa. Mtu kama huyu hana usaidizi kwake. Na ndio hawa watu wakaambua, mjue hapa hatujakuja mchezo, uweni mwenzenyu ama mwache akufe. Imagine badala wamsaidie wanamalizia. Na ati ni job. Bas. Tukuje kuchomoka ara zenyewe hizo na tukuje kupata hapa basi bila shaka pale Uncle Dube ndiye huyu. Ndiye wakati anatengeneza podi podi. Why? Akaoja. Ayayayaya. Uwi. Uwi. Podi podi hete noi.
Myself.
Ayaya, hakuna kabunyweso kama podi podi imeiva kuiva. Hey. Ametengeneza podi podi hapa. Punde si punde Uncle Dube akaanza kuitwa na Van Damme. Wanajuana na Jean Claude Van Damme. Wanajuana na Van Damme. Sasa Van Damme anajuaga staili ya kumtembelea. Eko podi podi.
Anamuuliza iko wapi podi podi? Hey, ni anko yake Jean Claude Van Damme. Alienjoy zaidi kuona hapa basi Jean Claude Van Damme amekuingilia, na this time kwanza amekuja na kademu. Alifurahia. Uncle Dube. Namna gani Uncle Dube hakika. Kumbe umeamua kuniletea gashugwa. Mwambie hapana, huu ni demu. Unajua baka paka hata paka mzee na kunywaga maziwa. Lakini Van Damme akamwambia, sikiza anko, magaidi wananifuata, wanataka kunimaliza.
I've got some people after me.
I still got your shotgun.
Alimwambia Van Damme, niko hapa basi na your shotgun. Ilo Van Damme anajua na windwa. Bash. Ndio hii shotgun M16 the shotgun. Van Damme akajua sasa ni wakati mudheo amenishughulikia. Kuikamata. Asante sana. Na vumbi akaamua kutolea kuweka kando basi ile vumbi shasha. Jean Claude Van Damme kutoa vumbi. Asanta. Pozi kibisho maridadi. Zinga mkononi sasa, mwanzo anajua na windo, anakaambia manze nao, it's about time we kick some ass now. Then anafikiria sasa ni nini ingine nitaongezea hawa watu eh? Chukua marasasi. Is it for business or pressure? Hao watu wananiwinda ili wajienjoy. Oh, sawa sawa basi. Uncle Dube akamwambia sasa nitakusaidia, tutakabidhiana na hawa watu. If they are looking for war, we gonna give them a war they have never seen. Bash. Waache kuniwinda, niwe sasa mimi ndio ninawinda. Mwanzo kutoroka nimekutoroka, kutoroka nimetoroka ya kutosha. Na sasa wakati wa kutoroka umeisha. Sasa wakati wa kutoroka umeisha shasha.
Without you.
Ina maana basi dogo brother wapenzi watazamaji, ina maana basi dogo brother wapenzi watazamaji, jamaa wetu Jean Claude Van Damme amedeclare the war shasha. Wameisha kuniwinda hawa majangili, but sasa na mimi ni wakati wangu wa kuwawinda. Bash. Wakachukua maposition. Uncle Dube akaambia manzi, na mimi basi sione mimi ni kama the star kama hiyo. Na wewe uko na bwana wewe. Kwanza baba yako tunafikiria sana kuja kipande hii. Majangili na wao eroa wanafuata venye ambavyo akina Van Damme walikuja. Wanafuata nyayo zake hapa basi Van Damme. Kwa hivyo walikuingilia hadi kwenye basement zake Uncle Dube, pahali anatengenezeaga nini? Pahali anatengenezeaga podi podi. Kumbe kuruwacho kumewekwa setup. Wakapiga marasasi akina Van Damme wameshachomoka. Kumbe waliwacho wametengeneza barbecue. Barbecue ina maana makombora za kujitengenezea. Majangili ndio hawa shasha. Majangili ndio hawa. Lance Henriksen anaona ikiwa kibarua kidogo zaidi hapa basi kumaliza Jean Claude Van Damme. Mzee, oka podi podi, shika hapa.
Do not.
Na usikunywe. Maza akasema podi podi si baya, wacha nioje nisikie venye ambavyo inaonjaga.
The place is clean.
Mshale ukawekwa kupima upande wa urengaji shabaha huyu mudhani hata karibu mpate hapa basi bila shaka para Lance Henriksen. Kisha barbecue makombora ile sasa hapa basi bila shaka pale podi podi ndio inatumiwa sasa kuwasha moto wa raisi. Kisha kamba ingine mpaka pale zile makombora zilipo zile barbecue, watu wakaanza kuteketea. Majangili wake kisha mpaka kuna makombora zenyewe robom zenyewe shasha wa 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 zinalipuka. Unaenda kumzima mwenzako unapatwa na kombora na teketea zile kama hiyo. Ukimkaribia Lance Henriksen anakupiga marasasi usikuja basi kuungua kwa karibu. For the first time Arnold Vosloo akashtuka. Get the fuck down, makombora ziko karibu kuripuka zote. Makombora ziko ripuka desaini kama hiyo. Wow. Kisha akamodheka akachomoka ndiko haka sasa. Why? Habari gani? Ati habari gani? Kabisa. Habari gani? Na nikamuzee. Welelelelelelelele. Ukafuata na bado. Sasa sasa. Welelelelele. Huyu anapiga moto marasasi. Kisha Uncle Dube ndiye huyo. Tubuka desaini kama hiyo. Wewe umesikia nini? Umesikia kama amesema nini? Eh? Mimi nimesikia habari gani? Ati habari gani? Na halafu wewe unaendelea kupiga moto marisasi.
Mimi ng'ombe kama wewe sidhani naweza taka ng'ombe kama wewe karibu na mimi. Ha? Akaambia hawa watu wauawe. Anaitwa Jean Claude Van Damme. Walitoa hii mishoni yote bishi wakiwa na Uncle Dube. Arnold Vosloo haamini. Yeye ndiye professional na ng'ombe tena igathuria. Unawezaje nyamba pahali kama hapa wakati watu wanakufa? Twende tukawida hawa watu. Akauliza Arnold Vosloo, kwani umeshtuka? Lakini Arnold Vosloo akadai hajakasirika na hajashtuka, is a professional.
Set up an ambush this side of Bayou Lafourche.
I can take him from the air.
Any pinhead can take him from the air. I want to take him from the ground.
I can take him from the air.
Be a professional, pick.
Hey, you're making a mistake.
Anaambiwa tulipua huyu mtu na chopa, anadai hakuna. Nataka tumkamate, kama hivi ndivyo tunaenda kugeuza serikali kule Yugoslavia. Sasa walichukua mpaka hapa basi chopa. Awindwe. Awindwe. Jean Claude Van Damme. Yeye ndiye huyo shasha. Anataka kuwapeleka pahali ambapo wataweza kupenda wao wenyewe. Ndiye huyo. Elewa sana sana wako na haja na Jean Claude Van Damme. Ili waweze kuona basi wamefanya kibarua smart. Wako na haja sana na Jean Claude Van Damme. Walala yaye washalala. Arnold Vosloo alimuona Van Damme. Arnold Vosloo alimuona Jean Claude Van Damme. Cheka maneno. Akaweka bunduki standby stara kama hiyo, kisha wakaamua kumshambulia Van Damme. Jean Claude Van Damme mbele yake Arnold Vosloo. Walalalalalala. Maskini Jean Claude Van Damme akaanza kushambulia washasha. Cheki, anajaribu kuondokea basi zile makombora na marasasi. Chopa naro ndilo hili sasa, itabidi liweze kupaa juu angani mwanzo hasa ero chopa alikuwa na mbio. Chopa alikuwa na mbio kuliko hapa basi bila shaka pale lile farasi wanamuwinda bado. Maskini Jean Claude Van Damme, maskini jamaa wetu ai Jean Claude Van Damme piga moja risasi Van Damme shasha. Van Damme amepiga moja kati ya basi bila shaka risasi kisha asante Omar Adari, asante sana. Arnold Vosloo akajama akachukua SGPM JWC shasha, alichukua Special General Purpose Machine of the same Kurboster, mweka Jean Claude Van Damme kando. Wawa farasi kuwekwa kando. Jean Claude Van Damme akaamua kuchomoka sasa na miguu shasha. Cheki maneno. Arnold Vosloo amefurahia marisasi. Jean Claude Van Damme tafuta basement sasa. Majangili wote wakaona sasa hayuko kwa farasi, kwa hivyo kumkamata ni virahisi zaidi. Majangili wote wakachukua maposition sasa. Magaidi wote wakachukua maposition kagua. Wanted dead or alive. Jean Claude Van Damme. Wow. Walikuja kupata hapa basi bila shaka para kampani fulani manufacturing company moja ambacho basi kiliweza kufungwa wakati wa kitambo. Ala, salala, Van Damme mbio mbio upande wa ndani. Bash. Van Damme akadai sasa na nyinyi nimewaleta in the chamber of death. Hapa ndipo nawamalizia kwa wingi. Cheki venye ambavyo wanamimina marisasi hovyo hovyo. Lakini jamaa wetu Jean Claude Van Damme basi bila shaka para na wachukua na maposition. Magaidi wote ikiwemo vinara wao yani Arnold Vosloo na Lance Henriksen shasha. Zinga ndizo hizo, ikiwemo mpaka Mahanda Grenade. Majangili wanapewa mpaka Mahanda Grenade. Wanapatiwa hapa basi mpaka ultra rays waweze kuweka kwa zile bunduki zao, na kisha wakazingira lile maskani, naye Jean Claude Van Damme akawachukulia mapossession shasha wa Arnold Vosloo, Lance Henriksen, ikiwemo magaidi wengineo. Aha, kwanza nyinyi watu wa pikipiki. Eh? Huyu ndege zikakunia, zikamkunia kwa kichwa, cheki. Zile mwewe zikamkunia basi kwa kichwa stara kama hiyo. Zikakunia design kama hiyo. Akazipiga marasasi akidhani ni Van Damme. Kumbe Van Damme jamaa kwenda kuzubaa zubaa akarushiwa mtungi, kisha ule mtungi ukapigwa marasasi, mtungi wa petroli, akalipuliwa yeye na pikipiki lake, akachomolewa upande wa nje style kama hiyo. Wa! Haya, magaidi wakauliza, huku tu ndio tunaenda kuingia ndani.
Hai aka Uncle Dube naye ndio huyo. Akaambia Manzi lazima tuende tukamsaidie Van Damme. Ingawaje alikuwa ameambiwa basi wasijaribu kumfuata Van Damme, lakini Uncle Dube akadai twende tukamsaidie Van Damme. Manzi alimuonesha live, lazima twende tukamsaidie Van Damme. Majangili na wao ndio hawa. Lance Henriksen amejam.
The tactical.
Yaani tunafika ida kukaribishwa. Mmoja wetu anatupwa nje akiwa nyama choma. Na bado
Now he's cornered.
wakadai sasa tumemzingira. Akaambia hawa watu mwenye ambaye ataweza kuleta huyu mtu akiwa mwenye ataweza kumuua. We, bado wewe ni professional ama umezubaa?
I don't get
Professional, mimi sikasirikagi haraka namna hiyo. Van Damme. Hivi ndivyo majangili wanakuingilia, naye hivyo ndivyo anawachukulia mapositional. Hivyo ndivyo wanakuingilia, lakini na yeye hivyo ndivyo anawachukulia maposition. Sasa jamaa wetu Jean Claude Van Damme pata hiyo risasi ya kichwa kumaliza. Kisha Jean Claude Van Damme usione matuli haya katoko nyiva katoko nyiva wanakuingilia design kama sasa kwa wingi zaidi wale majangili sasa, lakini mwenye wanakuja kukuta wachunge. Hapa kuna michongo ya miungu badia. Miungu badia, wakati ilisikia Mungu mwenyewe anakuja ikakuja ikatorokea huku. Unaona? Miungu badia ilisikia Mungu anakuja, zikakuja zikajificha huku, zikaoza. Wololo yaye kusikia Mungu mwenyewe anakuja, zilitorokea huku. Cheki venye ambavyo zimeharibika, ni miungu badia. Zingine zilistuka zikafungua mdomo, wanamwandama, wanamtafuta sasa hapa basi Jean Claude Van Damme, wanamtafuta Jean Claude Van Damme, wote wako chini. Kumbe Jean Claude Van Damme ako juu na anawaona vizuri zaidi. Ndio huyo Jean Claude Van Damme. We kanyoni niokomea hata we na menyo.
Way now we can be in Mexico.
Cheki venye ambavyo hapa basi bila shaka pale wanachukua position. Mwanzo Lance Henriksen haamini. Jamaa wetu akawachilia ndege cheki. Kisha yeye juu alikuwa juu, akaamua kuteremuka. Kuteremuka anateremuka kwa piga marasasi cheki. Na kuonyeshia marasasi sasa. Jamaa wetu Jean Claude Van Damme. Haya. Kamudu agituika kigogo. Anaonyeshia marasasi diseni kama hiyo shasha. Cheki. Jamaa wetu Ngai nginya niĩ mũnene ni mimi mkubwa ninateketea. Van Damme anaonyeshia marasasi kuonyeshia marasasi. Ah, ni olimo. Kitu gani? Van Damme anaonyeshia marasasi kuonyeshia marasasi. Gima ni mama. Lance Henriksen amejaa menyajai jama. Wa magi kurugijane munene tani mama ni olimo nini fuata huyo mtu. Lance Henriksen amejam. Jamaa wetu Jean Claude Van Damme akaamua kuchomoka. Huyo akarusha hand grenade, lakini kitambo arushe, Jean Claude Van Damme ameshachomoka na mwenyewe ndio huyo. Ongoini. Lance Henriksen amejam kujama rwandia mduzi kamili wa kimagaidi. Acha nikwambie, mimi nasikia bagi yangu yote yenye nimewahi vuta imegeuka ikawa ni sigara sasa. Moshi yote ya bagi imeisha kwa kichwa. Uncle Dube na wao wakafika wakiwa na manzi, kitu na ambacho Van Damme alikuwa amewaonya. Huku naye Van Damme kwanza kama inda, asante sana. Kwanza akatumia ile helmet, akaona kuna jangili anakuja. Kuona kuna jangili anakuja hapa, basi bila shaka pale akachukua pisto zake huyu jangili, pata huyo, kisha chukua pisto, kuchukua pisto, cheki venye alipiga huyo marasasi. Sikiza marasasi sasa, kisha kuongezewa round up kick santa wa sharala. Akaona jangili mwingine huyo kando, akaona jangili mwingine na kuingilia. Cheki kwanza, akachukua magazine ya huyu mwenye amededi. Wewe umekufa, unaenda wapi na magazine eh? Jamaa amepigwa marasasi baka anatoa moshi. Santa, weka magazine nyingine.
Asante sana.
What I do?
Hawakusikia mlio wa marisasi. Hawa lazima tuende tukamsaidie. Mimi nakwambia vita nimepigana sana ya Mau Mau. Wa, vita ya Mau Mau. Mau Mau walikuwa wananiona. Wanatoroka. Mimi nimepigana vita sana Mau Mau. Chunga mzee. Ai, hawa ni majangili. Chunga sana mzee. Anko Dube chunga. Mushare kwanza hukujificha, pahali alijificha, plus yeye mshale ilikuja kwa imepita. Shalala. Ni orogi. Sio orogi. Anko Dube upande wa kupima bana machizo. Na uchunge sana Anko Dube. Chunga. Wey, chunga manzi. Salala. Chungeni sana majangili wamejaa ara zenye wizi. Majangili wamejaa ara zenye wizi. Chunga manzi. Yansebatra chunga sana, akachukua pisto. Sasa naye Kimani Thudo akakuja. Basi, mimi kwanza nalipigi dem alafu namuua. Unalep nani? Akapigwa marisasi ya makaga mingi zaidi. Wacha Anko Dube aone mtu amepigwa risasi ya makaga. We, hiyo ni sehemu nyeti. Mwanaume atakaye kuguswa hapo. Hii namna gani? Hii wasichana.com uko namna gani? Eh? Hata ibutuki. Na usipige mwanaume marisasi ingine hapo. Hey, tabia baya. Lakini upande mwingine Jean Claude Van Damme. Cheki venye anafanyia majangili kama huyu. Wa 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 wa. Van Damme. Van Damme Jean Claude. Mwingine kama huyu lololololo akamisi stara kama hiyo kumis. Mudhe na yeye pata ya mkono. Na yeye akapigwa risasi ya magoti. Van Damme kuona kile kitendo akatokwa na wazimu sasa. Shua bunduki na manze, kisha naye huyu cheki marisasi ya madharau. Na nyongeza ya teke moja kwa nyuma yake na nyongeza ya round up kick. Wow. Anaitwa Jean Claude Van Damme. Asante sana.
I told you to go for help.
Niliwaambia hapa basi, hapa basi sitaki mkuje hapa. Mtu akasema mimi siwezi hata atienda nini, mimi niko hapa. Na mchunge majangili wanakuingilia. Chungeni majangili wanakuingilia. Jean Claude Van Damme. Jean Claude Van Damme. Chunga majangili wako hapa basi kwa wingi zaidi. Di. Hakuna wakati wa kubonga wala kupoteza wakati. Jean Claude Van Damme. Walelelelelelelele. Ukichomoka upande wa mbele anakupiga marasasi stara kama hiyo, kisha upande wa nyuma anajikinga marasasi na bidhaa kama hiyo. Akikufikia na kunyeshia marasasi sana sana kama hiyo. Na uchunge ni Lance Henriksen sana. Lance Henriksen sana kwa area. Jamaa wetu Jean Claude Van Damme ruka. Asante sana. Arnold Vosloo na muwinda. Teremka, unakaa hapo ukifanya nini? Kimaga yo, yeye unaleta mchacha changu Vosloo. Ndio hata wewe ni mwingine unambakia juu ukifanya nini? Van Damme. Sasa walikuja kupatana live and direct na Arnold Vosloo the professional. Arnold Vosloo the professional. Arnold Vosloo akamwambia nimekutafuta sana. Van Damme akamwambia namna gani? Umekuwa ukinitafuta in the wrong places.
I've been looking all over for you.
You've been looking in the wrong places.
You have been looking in the wrong places.
Wouldn't.
Leo nitakuua. Lakini Van Damme alimwambia mimi leo ninakuua mpaka unipatie zawadi. That one I promise you. Ninakuua unipatie zawadi. Sasa ni mawindano makali baina ya Arnold Vosloo na jamaa wetu Jean Claude Van Damme. Jamaa wetu Jean Claude Van Damme amemwahidi Arnold Vosloo kumuua ampatie zawadi. Inda. We na wewe acha kukuja mbele yangu. Mwingine naye ndio hand grenade nataka kumrushia jamaa wetu, lakini anapigwa marisasi akuwa na hand grenade na amechomoa safety pin. Ai, mpaka hapa basi akarushia mwenzake. Van Damme na yeye bado anamuinda. Cheki huyo rusha chomoa wenzake kurupa upande wa ndani. Wa na yeye Van Damme wanawindana na Arnold Vosloo. Wanawindana na Arnold Vosloo, mashambulizi yamekuwa makali zaidi ya raizi. Toka. Soguo. Soguo. Kisha Van Damme sasa akaona hand grenade ndio huyu kurushwa, akawa amechomoka, kisha akakuja kuwa amenyololo nyororoka. Jamaa wetu Jean Van Damme akampata Arnold Vosloo, akampiga marisasi ya makagari, ya matumbo, ya makagari, ya matumbo. Wow! 25 maridad in the dar of Arnold Vosloo. Kwa tumbo ya Arnold Vosloo kuna marisasi 25.
Mpaka Arnold Vosloo juu ya venye amefanyiwa akaamua kumpatia Van Damme zawadi. Wewe ndiye mnoma, simamia hapo. Na kwa sababu ya unoma wako nimeamua kukupatia zawadi. Shika hii. Congratulations. Wa Arnold Vosloo kwisha maneno.
That. I can't get it.
Wewe wewe ukae hapa. Kai moye, hapa hatuwezi kaa. Manzi hataki kuachwa. Wacha sasa Lance Henriksen apate masenari wake, yani Arnold Vosloo ameuawa. Na kwa tumbo kunaonekana kuna risasi zaidi ya 20. Lance Henriksen hakuamini. Van Damme ile zawadi alipewa akaifunika stara kama hiyo. Jean Claude Van Damme. Jean Claude Van Damme kaidi kama huyu la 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 la. Mwagi. Eh? Hadi babara yuko paka na bomu. Kwa haya makosa yote, wakati wako wa kuishi umeisha. Ikawekwa kwa makagari. Pigwa hedi wekwa kando. Lakini mzee Lance Henriksen anajua stori zote za kombora. Anajua stori zote za kombora, kwa hivyo alikimbia fasta fasta akachukua ile hand grenade speed speed akaweza kuifunganisha stara kama hiyo na akadai sasa mimi siwezi kufa. Nimeiuga, nimeitoanisha. Lakini kidogo ikacharge. Kugusa kidogo ikacharge. Kucharge. Alipuka mbaya mbovu. Into pieces. Kukanuka mafi vibaya sana. Mwanza alikuwa amekaa siku mingi sana hajakunia. We Uncle Dube, Uncle Dube kuamka, ni nini kunanuka unyambo choma? Ati unyambo choma. Si ndio nasikia kukinuka unyambo choma. Mzee haukukufa? Mzee akaambia mimi sikukufa. Unajua ni kwa nini? Ni kitu mna inaitwa podi podi. Nilikuwa na chupa na kumenuka unyambo choma sana. Ay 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 ay. Kumenuka unyambo choma sana. He he. Lakini nilidugwa ndio. Si ulidugwa? Akamwambia nilidugwa lakini nilikuwa na chupa ya podi podi. Ndio hii chupa ya podi podi unaona? Nilikuwa nimejibebea podi podi hapa. Sasa podi podi ndio ilidugwa hii. Mimi podi podi sitaacha kukunywa. Hii siwezi acha kunywa podi podi. Juu sasa podi podi imeokoa maisha yangu. Kawa ndivyo hivyo. Uncle Dube hakudedi basi na Jean Claude Van Damme akawa ameweza ku accomplish mission yake. Kwa amepatiwa na huyo manzi. Jean Claude Van Damme akawa ame accomplish mission na wamemaliza kikosi chote cha kimagaidi. Hapa biashara marchiki na pia hasa bila shaka pana picha yetu The Hard Target. Oh, ni mwisho maisha kubishi ni wako Mansarakta Top Ranking DJ Ranking Afro Amigos The Hard Target. Mwisho mwisho.